Ni mchungaji kiongozi wa Mlima wa Moto makao makuu. Naitwa Mchungaji William Kiponga Mwakitalu. Kanisa la Mlima wa Moto hadi sasa halina tawi linaloitwa Buza. Halina tawi linaloitwa Buza. Matawi ya Mlima wa Moto ni kama yafuatayo kwa Dar es Salaam. Kanisa la kwanza linaitwa Bunju. Kanisa hili linasimamiwa na mchungaji wetu anayeitwa Sebastian Kimario. Na kanisa la pili linaitwa Boko, Mlima wa Moto Boko. Kanisa hili linasimamiwa na mchungaji wetu anayeitwa Gosbert Simtovu. Na kanisa letu la tatu, tawi letu la tatu kwa hapa Dar es Salaam linaitwa Geza Ulole, liko Kigamboni. Tawi hili linaongozwa na mchungaji wetu anayeitwa Dickson Masima. Kwa sasa mkoa wa Dar es Salaam una makanisa manne, nikimaanisha hapa makao makuu. Hapa tulipo ni makao makuu ya Mlima wa Moto, kanisa ambalo lilianzishwa na marehemu askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Lwakatare, na matawi yake ni matatu kwa Dar es Salaam kwa sasa, ambayo tayari nimekwisha kuyataja ya kwamba ni kanisa letu la Bunju, kanisa letu la pili liko Boko, na kanisa letu la tatu liko Geza Ulole Kigamboni. Kwa hiyo hatuna kanisa linaloitwa wapi Buza, bado hatujawa na hilo kanisa. Na kwa kuwa hilo si kanisa letu, inamaanisha na hata watumishi wanaotumika mahali pale hao sio wa kwetu, sio wa Mlima wa Moto. Hili jambo tumelileta kwenu wanahabari kwa niaba ya Watanzania wote, ili ieleweke ya kwamba waliopelekwa mahakamani sio watumishi wa kanisa la Mlima wa Moto. Jambo hili limeleta tafrani, limeleta usumbufu mkubwa kwa Watanzania na kwa washirika wetu mahali popote habari hizi zilipofika. Watu walisumbuka, iweje wachungaji wao wapelekwe mahakamani? Kuna nini? Hakuna kitu kama hicho. Jambo lingine la tatu ni kwamba kanisa la Mlima wa Moto Tanzania, hapa siongei makao makuu peke yake, naongea kwa Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Tanzania halina mchungaji wake ambaye ni mgeni. Ninamaanisha ambaye sio Mtanzania. Hayupo. Wachungaji wote ni wazaliwa wa Tanzania, ni Watanzania wazawa. Kwa hiyo huyu aliyepelekwa mahakamani Patience Sunga pamoja na mke wake, hawa sio viongozi wa kanisa la Mlima wa Moto. Kwa hiyo naomba isichukuliwe hivyo, niwaombe tu kwamba Watanzania wote na washirika wetu wote wajue ya kwamba wachungaji wa Mlima wa Moto si wahalifu. Hawana uhalifu wowote. Sisi ni Watanzania, ni wazalendo, tunafanya kazi ya Mungu kwa utiifu na kwa kuheshimu sheria zote za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumependa kuliweka hilo wazi kwa watu wote na wasikilizaji wote wanaolipenda kanisa la Mlima wa Moto wakae kwa amani wakiwa wametulia, ya kwamba hakuna mgogoro wala hakuna msukosuko wowote kuanzia makao makuu ya kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, Assemblies of God hapa tulipo, na hata kwenye matawi yake yote ya Dar es Salaam, na hata kwenye makanisa yetu yaliyoko nyanda za juu kusini. Hakujawa na mgogoro wa aina yoyote. Kuna utulivu, kuna amani, na kwa misingi hiyo pia kwa kipindi hiki napenda kuwaalika watu wote waje kwenye ibada kesho.